Ni wiki mbili sasa tangu ajali ya ndege kutukia Ngong, na bungeni lalama za uchunguzi kucheleweshwa zikachacha.
This country, including this government, has conducted a lot of investigations, including that like the one for Grand Regency, the other government, devil worship. We have never seen the results.
It's absolutely unfounded to actually say that they have been frustrated by anyone. I've been following other progress on this, and I know there has been no frustration on any of the people who want to be enjoined as a party to this inquiry.
Na licha ya serikali kutangaza hatua uchunguzi huo kugeuzwa na kuwa wazi kwa umma kuanzia wiki ijayo KICC. Aidha, wabunge pia walitaka kujua ni vipi jopo la kuendesha uchunguzi huo lilivyobuniwa na ikiwa kweli litafikia lengo la kutatua kiini cha ajali.
The minister has not answered a question that was asked by Captain Wambugu, the criteria of choosing members of the inquiry.
Mr. Speaker, I would love to respond to them, but I would like to ask.
Na spika wa bunge kulazimika kuingilia kati pale malumbano hayo yalipokithiri kiasi cha familia za marehemu kutuma ujumbe mfupi bungeni kwamba hawajahusishwa kikamilifu na kutaka wasubiri matokeo ya uchunguzi. Awali kampuni ya bima ya Jubilee iliwasilisha hundi ya shilingi milioni 30 kwa spika wa bunge Kenneth Marende. Kila familia ya waziri aliyeaga dunia mwaka huu itapokezwa shilingi milioni 10, zikiwemo familia ya waziri John Michuki, familia ya George Saitoti pamoja na ile ya msaidizi wake Orwa Ojode waliofariki pamoja katika mkasa wa ndege mapema mwezi huu. Bima hiyo pia inatarajiwa kuzilipa familia hizo kitita chengine cha pesa cha bima ya kibinafsi kando na malipo ya bima nyinginezo walizokuwa nazo mawaziri. Agnes Penda, KTN Leo.